Wenye mahitaji maalum wanasema kwa huwa tunaandaa mafunzo, tunakwenda mpaka vijijini, wilayani huko huwa tunafanya.
Ndio.
Bahati nzuri TCRA inafanya kazi kikanda. Sisi kama upande huu sasa wa kanda ya Ziwa tunahudumu mikoa 6 ikiwemo Geita, Shinyanga, Kigoma, Simiyu, Mwanza yenyewe na Mara. Huwa tunajitahidi sana kuhakikisha tunaugusa kila mkoa na vijiji vyake, kuweza kuhakikisha tuna coordinate na watu ambao ni viongozi wa watu wenye mahitaji maalum, na tunapanga hizo nini awareness tunaita ama the sessions za kuweza kuelimisha na kukusanya wale watu wote. Huwa wanatusaidia sana kuhakikisha tunapata kila aina ya kundi ambao wenye uhitaji maalum kuweza kuwafikishia elimu.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kitu ambacho TCRA inajitahidi kwa nguvu sana kuweza kuhakikisha kila mmoja mwenye simu janja na ambaye hana uwezo wa kupata simu janja anaweza kufikiwa na elimu hizi ambazo tunazitoa. Lakini ukiangalia, nisisahau, huwa tuna message ambazo zinapokelewa na Watanzania wote mikoa yote kupitia jeshi la polisi.
Ndio.
Kwa mfano kama labda ile kampeni ya nyuma sitapeliki, jeshi la polisi huwa wanatuma message. Kwa hiyo hata kama mtu hana hii simu janja, kwa sababu hii ilikuwa ni ile message ya kawaida, watu wote ambao wana simu za kawaida zile viswaswadu wanapata ujumbe kutoka TCRA.
Ya kawaida.
Kwa mimi ni mshauri tu huyu ambaye ameuliza swali kwamba vijijini, mimi naamini pia tuwe na kasumba ya kuweza kusikiliza na kupata taarifa na kujielimisha zaidi, kwa sababu ni ngumu kumfikia mtu mmoja mmoja.
Okay.
Tunajitahidi kufanya kwa makundi, lakini pia kutumia hivi vyombo ili watu wote waweze kupata elimu.
Vijijini wengi huwa tunapenda labda kuna mkutano wa kijiji.
Ndio.
Tunapomsikia mwenyekiti katangaza leo kutakuwa na mkutano, tuna wageni kutoka TCRA watakuja leo kutoa elimu 1 2 3, ndio zaidi tunawaza kwamba hapo tutapata elimu.
Ndio. Ndio.
Lakini umezungumza vizuri kwamba kuna wakati mwingine meseji zinapita hata kwenye simu zetu ambazo sio simu janja, tunapata ujumbe maalum.
Ndio. Ndio.
Na pengine yawezekana huyu lengo lake ni kutaka kusikia kwamba mnatangaza lini mkutano wa kwenda kutembelea vijiji.
Fanya, yes.
This is Huheso FM.